Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Kuna video hapa zimepostiwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kipindi hicho alikuwa bado anapambana kwelikweli kuimba. Na aliamua kuacha mziki, ila sana anajishangaa kwelikweli, anajishangaa kwamba jamani, eti na mimi nilikuwaga msanii, anajishangaa so kwamba anyway nilikuwaga msanii, yani haamini kama yeye pia aliamuaga kuanza kuimba mziki. Watu unajua katika wasanii ambao waliingia kwenye mziki na wakaanza kukosolewa vikali alikuwa ni mwanadada Hamisa Mobetto. Watu wengi walimwambia kwamba wewe hujui kuimba, achana na mziki. Na of course naye aliona haina faida yoyote, japokuwa alisema kwamba yeye mziki alikuwa anafanya kitu kama hobby, ni kitu ambacho anakipenda sana. Yaani yeye afanye mziki kwa ajili ya kutafuta pesa, ila ni mziki anapenda kwa sababu ni kitu ambacho kiko moyoni mwake, huwa anatamani kila muda au ANAIMBA au anacheza mziki. Kwa hiyo ikabidi na yeye, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuingia studio kurekodi, akaamua kufanya vile, na ametoa nyimbo kadhaa, alitoa nyimbo na kina Whozu, akatoa nyimbo na kina Christian Bella na wengine kadha wa kadha, lakini wanamwambia kwamba kiukweli wewe hamna kabisa kwenye upande wa kuimba. Kaposti video hiyo, mtu angalie kwanza akiwa anakata MAUNO kweli kweli, akiwa anacheza na jitahidi mdada wa watu. Kipindi hicho akiwa ni msanii. Alikuwa anajituma, anakuambia hata tuzo sikupata, lakini watu wakamwambia sio kwa naimbaga nini huyu dada jamani, nikupoteza pesa tu na muda. Yeye Hamisa, hiyo video imeweza kupostiwa, mtu angalie tuone pia alichokiandika ni nini Hamisa Mobetto.
What up? I'm with the beautiful Hamisa. What up? I'm with the beautiful Hamisa.
Kama kuangalia, anasema anyway nilikuwaga msanii jamani, nilikuwaga msanii kipindi hicho. Lakini pia akaja akasema kwamba na kujituma nilikuwa najituma na kujituma kote. Ukiangalia pale anakata MAUNO kweli kweli, anasema kwamba nilikuwa na juhudi sana, lakini hata tuzo tu sikupataga. Kipindi ni msanii nilikuwa najituma na kujituma na kukatika na katika, lakini tuzo sikupewa hata moja. Sasa kuna wasanii ambao wanaimba mpaka mbingu na nchi zinasimama, halafu hawana tuzo. Leo hii wewe tu Hamisa, kwa uimbaji wako huu ambao watu walikuwa wanakosoa wengi, upewe tuzo, ila asiwe ameshaacha muziki. Wasema sijui Hamisa Mobetto alikuwa anaimbaga nyimbo, alikuwa anaimbaga nini jamani, hata sielewi. Eti naye alikuwa ni msanii kabisa, anaingia hadi studio kurekodi. Ni kupoteza pesa na muda tu jamani, vitu vingine ni aibu mtupu. Wasema video za Hamisa zilikuwa anatumia gharama kabisa. Video zilikuwa ni nzuri, lakini sasa nyimbo ambayo anakuwa anatoa au ameshirikishwa inakuwa ni ajabu kweli kweli. Yaani udada hapana kwa kweli. Wasema kwamba mwingine huyu na Feza hawana tofauti. Hamisa na Fedha Case hawana tofauti, wanagawa hao. Okay. Wasema kwamba kwa kweli kipaji hana bana. Yaani huyu sijui ana kipaji gani. Hamisa kwenye upande wa kuimba atuache tu kwanza, tuko busy na vitu vingine kabisa. Lakini kwenye upande wa kuimba huyu dada ni 0 0 0. Wasema na kweli kipaji hana bana, huyu kipaji hana. Kwenye upande wa kuimba Hamisa angefanyaga vitu vingine tu, na huu muda wake wote angefocus kutengeneza nguo, basi ingekuwa ni vizuri zaidi. Lakini kwenye upande wa kuimba huyu dada hakuna. Juhudi za kukata MAUNO au ungekuwa dancer basi ingependeza zaidi, lakini kwenye kuimba dada yetu tukwambie tu ukweli, kuimba wewe haujui. Sasa anacheza ama anataka kujisaidia haja ndogo. Mwambie aache kujikuta naye ni msanii wakati kuimba kwenyewe ulikuwa haujui. Mwambie watembelee Quality Empire Outfit, tunauza nguo kali kinyama, halafu bei ni kitonga tu. Wasema na mimi sikuwahi muelewa kabisa kiukweli, katika watu ambao walikuwa wanaimba nyimbo hata sielewi anachokimba ni nini, basi wa kwanza alikuwa ni huyu dada Hamisa Mobetto. Sema wewe ni mchezo wa hela, kijumbe kafa. Wasikwamba lack of content jamani, wasikwamba hajui kuimba na kucheza wala nini. Heri ya Tanasha utaelewa nyimbo zake, lakini huyu kwa kweli nyimbo alichokuwa nakiimba mimi kwa sijai kukielewa hata siku moja. Kwamba bora Tanasha Donna Oketch, yeye alikuwa ANAIMBA nyimbo zinaeleweka. Kwa mfano nyimbo kama Gere, nyimbo ilienda viral, Sawa ikaenda viral, Laya ikaenda viral. Ni mdada ambaye muziki wewe uko damuni kabisa, Lakini Hamisa yeye anafanya kwa sababu muziki anaupenda, lakini sio kama ni kipaji chake. Unajua kuna kipaji lakini pia nakupenda kitu. Kwa hiyo ukipenda kitu pia unaweza kukiforce kikawa unakiweza kukimudu vizuri, lakini kwa upande huo kwake yeye alikuwa anazingua tu, hakuna chochote ambacho alikuwa anakifanya. Wasema hajui kuimba na kucheza pia hajui. Wasema niache wala jamani, nimecheka. Hivyo ndo ucheze, hivyo ndo ucheze na kuimba. Huyu dada kwa kweli kwenye kuimba kwa kweli mimi nasema alikuwa hajui chochote. Alikuwa ni zero kabisa, tena 0 0 0 0 0 1. Basi kwamba kuimba anajua jamani, acheni makasiriko. Kuimba alikuwa anajua. Sema nini? Siku moja moja naye alikuwa anazingua. Nyimbo yake moja tu ambayo nilielewa mimi ni ya ex wangu remix. Ile nyimbo ilikuwa ni nzuri mno kwa kweli. Nilipenda na nikatamani kweli kweli watu wajue dada anajua kuimba. Ila sasa mbona sasa hivi ni kama vile watu wanamkataa. Wanasema kwamba Hamisa anaimba kweli bana, sio utani. Hamisa anaimba, ila sasa yeye jinsi ambavyo anajiwekaga ndo huwa anachoka kabisa, hamna lolote hapo. Jamani, wanasema kwamba mbona kama vile sasa hivi ndo kila kitu kimeenda kombo. Wanasema kwamba kwa mara ya kwanza kabisa namuona huyu dada anaimba, nilitokea kumpenda nyimbo yake, nikasema kwamba tuna wasanii ambao wako wanajitahidi kweli kweli kuimba, lakini kumbe kulikuwa hamna chochote. Huyu kwenye upande wa mziki awaachie tu kina Zuchu, yeye apambane na mambo ya fashion tu, yatamfaa zaidi. Yatamfaa kuliko kujikuta naye pia anaweza kuimba wakati kuimba kwenyewe hawezi. Wanasema kwamba mtajua wenyewe, sisi tunachojua ni star wetu wa kike ambaye ana pesa kuliko star yeyote mwingine kutokea hapa Tanzania. Wema Isaac Sepetu ndo star mwenye pesa kuliko mastaa wengine kutokea hapa Tanzania. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Uweke comment yako hapo chini na sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa, kuhakikisha unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa mara nyingine tena.